Leo tumepokea ugeni kutoka Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar. Ni ugeni unaoongozwa na Mheshimiwa Waziri Omar Shaban ambaye ni waziri pacha na wizara yetu. Pamoja naye ameongozana na kamati ya kilimo, biashara na utalii kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar ambao wamekuja kujifunza shughuli zinazofanywa na shirika letu la viwango Tanzania TBS. Lakini pamoja nao ni bodi ya shirika la viwango Zanzibar ZBS na wataalamu mbalimbali. Moja ya shughuli kubwa zinazofanywa na shirika letu la viwango Tanzania ni kudhibiti au kuhakikisha ubora wa bidhaa mbalimbali, kwanza zinazozalishwa nchini, lakini pili na zile zinazotoka nje. Lakini pamoja na hayo ni kusaidia wajasiriamali na wazalishaji wa ndani waweze kufikia ubora wa bidhaa zinazotakiwa katika masoko yetu. Kwa hiyo katika ziara hii moja tumewapitisha wajifunze kazi mbalimbali zinazofanywa na shirika letu kuanzia kule bandarini ambako tunakagua mizigo mbalimbali kutoka nje, lakini pia katika eneo lile la bandari tunaangalia kwa maana ya bidhaa ambazo zinakaguliwa nje kabla ya kuingia nchini kwa maana ya PVOC, lakini pia bidhaa ambazo zinakaguliwa ndani baada ya kufika kwa maana destination inspection ambazo zinaingizwa hapa nchini ili kuhakikisha zina ubora unaotakiwa. Lakini pili, wamepita kwenye maabara zetu hapa kwenye makao makuu ya shirika la viwango Tanzania TBS iliyopo Ubungo kuona maabara zinazotumika kupima bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa na kuweka viwango, kuseti standards za bidhaa zinazotakiwa kuzalishwa. Kwa hiyo sisi kama wizara tumefurahishwa sana, tumefarijika sana kwa wenzetu kuja kututembelea, kujifunza, lakini zaidi kuimarisha ushirikiano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu pande hizi mbili ndizo zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja tunahakikisha kwamba mashirikiano haya kwanza ni ya kimuungano, lakini pili ni kwa faida ya nchi, kwamba na taasisi zetu zinazofanya kazi pamoja, lakini pia na waheshimiwa wawakilishi wa baraza wakielewa majukumu ya taasisi hizi, manake watatusaidia pia kuhakikisha tunatoa elimu kwa wazalishaji kuhakikisha wanazalisha kwa viwango vile ambavyo vinawekwa na mashirika yetu haya viwango, lakini pili na walaji wajue kuangalia au kutambua bidhaa zenye viwango zinavyotakiwa.
Lengo hasa la ziara hii ni kuja kujifunza na kuongeza uelewa na kubadilishana uzoefu baina ya taasisi zetu mbili hizi ambazo kwa kweli zimekuwa na mashirikiano makubwa sana. Ujuzi unakuwa kila siku, kwa hiyo katika kujifunza hakuna kikomo. Lakini pili, kwa nini tumeleta kamati ya Baraza la Wawakilishi? Ni kwa sababu wao ndio waliotunga sheria ya ZBS. Baraza la Wawakilishi, sheria ya ZBS ya Zanzibar imetungwa na Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo na sasa umepita muda tangu sheria ile itungwe na tangu ZBS ianze kazi. Kwa hiyo kuja kwa ziara kama hii wanapata fursa ya kujua taasisi ile walioianzisha, je, kuna haja ya kufanya mabadiliko yote ya kisheria kuijengea uwezo, lakini pia kwa sababu wao ndio wanasimamia serikali, wanasimamia ZBS kupitia Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, inawapa wao uelewa mkubwa zaidi. Lakini na bodi vile vile ambayo ina dhamana ya usimamizi wa taasisi hii inapata kujifunza zaidi. Kwa hiyo nimefurahi pia kwamba katika ziara hii tumepata bahati ya kuonana na mwenyekiti wa bodi ya TBS. Tunakushukuru sana kwa ushirikiano ambao umetupa na kwa namna ambavyo mmekuwa tayari kutuendelea kushikana na sisi.
Tumejifunza mambo mengi na tuwashukuru sana Dr. Somo Yangu, Dr. Yusuf ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya TBS kwa kuwashika mkono wenzetu hawa wa ZBS, na kwa kweli ZBS hivi na inafanya kazi vizuri sana tofauti na kile kipindi cha nyuma. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Hassan Mwinyi kwa maono yake ya kuweza kuiboresha kiutendaji taasisi yetu hii ya viwango ya Zanzibar, Na karibu bilioni 8 zimewekezwa katika taasisi yetu katika njia zile za kuwekeza ile misingi ya maabara ili maabara zetu sasa ziweze kufanya kazi vizuri na mizigo na bidhaa zile ambazo zinazalishwa ndani basi ziweze kupimwa na kufika vile viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa utendaji huo na sisi tunamtakia kila laheri. Kwa kweli Zanzibar kwa kweli imepiga hatua na ikiwepo shirika letu hili la ZBS. Kwa hivyo kwa kweli tunawaomba mashirikiano haya ambayo wenzetu wameanzisha basi ya kweli yawe endelevu, kwa sababu matunda yake tunayaona kwa maslahi mapana ya pande zote mbili, kwa upande wa Tanzania Zanzibar na vile vile kwa upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo tuwatake kwamba mashirikiano haya waendeleze ili tupate kufaidi matunda makubwa. Basi baada ya maelezo hayo mimi kwa kweli tuwashukuru sana na tuwatakie kila laheri. Baada ya maelezo hayo nawashukuruni sana.